Your Excellency, Deputy President William Ruto, a good friend of mine, bishops na mabishop ambao mmeteuliwa na manaibu wenu, kanisa yote kwa jumla, nataka kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kawaya, utanipa dakika 2. Nataka kusema kwanza, ninashukuru Mungu sana kwa nafasi hii ya kuweza kufika hapa na kushuhudia mkiteuliwa ama mkiwekwa wakfu as bishops. You know, I'm one of you, I'm a preacher and I work together with you. Na mimi nasema nimetumwa salamu na His Excellency Kalonzo Musyoka. Alinipigia jana akaniambia nikuje niwasalimie na niwaambie congratulations, ameenda na His Excellency the President mahali amemuita ampeleke, na kwa hivyo atawaona wakati mwingine. Kile anawaomba ni maombi sana, mumuombee kwa ajili ya 2022, siasa zinazokuja. Mnajua atakuwa kwa ndebe na atakuwa akitaka. Mimi binafsi nataka kuwashukuru sana kwa ajili ya kura nyingi ambazo mulinipigia. Sijaweza kwenda kwa kila eneo, lakini ninazidi kuendelea kwenda. Kwa hivyo ninashukuru sana kwenu na nashukuru kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo msikie kabisa nimewashukuru na muendelee kuniombea niweze kufanya hii kazi kama vile mlinituma nikaifanye. Na naomba wale wengine wote tulikuwa kwa ndebe pamoja na wale tulikuwa tunapambana, tushikane mkono sasa, tusongeshe Machakos mbele pamoja kwa jumla. Niko tayari kufanya kazi na wote. Sawa sawa. Kwa hivyo mzidi kutuombea na mzidi kutuelekeza nyinyi kama wahubiri. Thank you, Bishop, for telling us we should appear in every occasion ama function that you have. We do try, but ninaomba hata na tofauti za kisiasa, wakati tunakuja kwa nyumba ya Mungu tuweke kando na tushikane mikono, tufanye kazi ya Mungu na tuendelee pamoja. Na hii taifa ni kubwa kuliko vyama. Hii taifa ni kubwa kuliko sisi wote. Tujenge taifa letu, tusonge mbele. Asanteni sana.
Thank you, Senator. Asante sana. Nataka ni muite Mheshimiwa King'ang'i.